Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kwa muda wa miaka miwili, klabu ya Simba pasi na shaka yoyote tumekuwa klabu pekee Tanzania ambayo ukiona tu jezi ile unajua ni jezi ya Simba. Sizungumzii colors. Colors za kijani na njano unajua wa Yanga, si blue na nyeupe. Nazungumza jezi, maana jezi unajua hii jezi ya Simba. Ukizoea kwa mfano mimi kila siku navaa shati hili, ukiliona unajua ile shati la Haji. Jezi ya Simba ndio club pekee. We are only one. Ukiona jezi unajua ya Simba. Kama mwaka wa tatu mfululizo tumekuwa hivyo. Lakini bado tuna tatizo la watu kufyatua jezi. Tunauza jezi kupitia matawi, kupitia maduka tofauti tofauti, kwa maana ma agents wetu, lakini bado tumekuwa na wimbi la uuzwaji wa jezi feki. Sasa niombe mamlaka zinazohusika. Sisi hatuna jeshi, hatuna vyombo vya kisheria vya kufunga watu. Tumuombe, na hasa katika hili ni wazi kabisa, nimuombe mkuu wetu wa mkoa, kakaangu, rafiki yangu Mheshimiwa Makonda. Anafanya kazi kubwa. Wakati fulani kulikuwa na vurugu kubwa hapa za wamachinga, alisaidia sana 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 sana. Sasa kwa sababu hivi vilabu sehemu kubwa mapato yake sasa hivi unajua gate collection imepungua, tunategemea resources nyingine kama uuzaji wa jezi ili tupate income itakaweza kurun club. Nimuombe mkuu wa mkoa, Simba iko Dar es Salaam, tena iko mita, nikihesabu hapa na ofisini kwake hardly mita 500 hivi au 450. Nimuombe kupitia kwenu vyombo vya habari, na katibu ameahidi atamwandikia rasmi serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, tuanzie hapa. Hapa ndio kwenye kiini pa tatizo. Unakwenda mpirani, jezi feki zimeanikwa nje, yani zimetandazwa barabarani, zinauzwa, klabu haifaidiki. Maelfu ya jezi feki zinauzwa. Kama mkuu wetu wa mkoa alisimamia ukamatwaji wa CDs feki za wasanii, ambao ni jambo jema, tunamuomba sisi watu wa Simba kwa spirit na nguvu ile ile atusaidie katika mchakato huu. Tutamwandikia unofficial, lakini kupitia kwenu Simba imuombe, sababu sauti hii ikisikika labda na sisi tukimwandikia na tunavyomfahamu ari ya ufanyaji kazi ya RC Makonda, tutapata pa kuanzia. Tutakamata watu, watu watakwenda kwenye vyombo vya sheria, hatimaye klabu ya Simba itaanza kufaidika na mapato yake. Tunaweka utaratibu. Tulikuwa tunalaumiwa Simba na Yanga zinatakiwa ziwe na jezi zake ziuze. Tunaweka utaratibu, lakini wanajitokeza wajanja wachache wanafyatua. Na siku hizi wenzetu wa nchi za Asia ya wapi sijui kule, hodari, wewe unatoa leo, kesho wanachomoa chao. Hata tunamuomba Regional Commissioner na mamlaka zake atusaidie katika hili. Kwa hiyo niwaombe wale ambao wanaendeleza mchezo wa kufyatua jezi feki kupitia Simba Sports Club, sisi tumeziachia mamlaka, hatuna uwezo wengine. Hatuwezi kutumia wanachama wetu wakamate watu. Lazima jambo hili lifuate utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo tunaamini kaka Makonda, ukiachana na usimba wake, hatumuombi kama Simba mwenzetu, tunamuomba kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na wengine hamkawi kubadilisha. Tunamuomba yeye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ana mamlaka hayo. Baadaye tutaona hatua za kuchukua. Ikibidi tutamuomba na Waziri Mwigulu pamoja na Usingida United wake, lakini yeye ni waziri wa mambo ya ndani, lakini tunaanzia Dar es Salaam kwanza. Asanteni.